Red Pro Media imedaka audio ambayo inasadikika kwamba ni ya M23 waliokuwa wanapanga mipango ya jinsi watakavyomaliza vijana hapo Bukavu, na hii audio ni ya kabla ya yale mauaji ambayo yalitokea Bukavu, na mpaka saizi imeleta tahadhari kubwa, hawa wakilaumu pande nyingine na hao wengine wakilaumu pande nyingine. Lakini audio kama vile jinsi utakavyoweza kusikia inaweza kukupatia picha nyingine tofauti ya ukweli ulionao, ukaongezea na huu ambao ndo Red Pro Media tunakuletea.
He, amakuru yawe. He, njo vile nilikuambia tu kama ile marenyo tulikuwa nao jana na kamanda alikuja, lakini objectif yetu sipendi hii message kuigabulia watu, sipendi sababu utakuwa tuponyeshia watu wengi. Surisikia kama kesho kuprase kuko mitingi, ile mitingi kweli kesho wale bajene bote pale vijana henye tulikuwa tunasikia tunajua bazalendo batakuwa pale wengi, hasa wale wenye biko na vipara tulibayua na wengi. Sawa vile tulisema tuko natafuta bauane bowe kwa bowe, bakongole batauana bowe kwa bowe, wakati tunawapeleka kule kuma maformasho watajipeleka wenyewe, wanauana kwao kwa wao. Sisi hatuwezi kuwa mbele mbele, ni wao watauana. Alafu kesho ni lazima tupate hata 10,000, hata 2,000, hata 3,000 ya washeni pale, tutawakamata tutawatungia, na kama hawaendi kule kumitingi, tunajua kama tutawakamata tu na tunawabeba Rwankabo panenda kujifunza harame kwa kingufu kule, na bahati mzuri hatarudi na wale wengine. Unajua gisi tuko tunabafanya suna wale ba polisi henye habiko bakwetu Rwanda pengi kabisa. Saa hizi saa vile tuliongea juzi, palishapita kabisa. Hivi ni vichuchu, unajua tu vile vichuchu vidawaza shindo tunapenda kukwia huko bali tubana kwa kingufu, lakini leo tunakuwa kabisa pembeni yao. Unajua jinsi walifanya jana mwesansi pale aliko washeni kabisa, hakiwa umoja sie tutaua elfu jeure moja, lakini sipendi hii message uipartage, sipendi usitumie mtu kweli. Njo vile tunamaliza mkutano, tulikuwa na kamanda alikuja, tulikuwa na presida alikuja, njo vile kuprase kabisa. Kesho itakuwa vitu vingine. Hapo kifanya kidogo tu tunakuzura, tunajua kama hatuna pirizo, njo vile.
Niseme tu wazi kwamba nakuomba tena tafadhali subscribe Red Pro Media, kwa sababu tumehakikisha kwamba tutakuwa tunakuletea taarifa zote ambazo zinaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini vile vile pia umekuwa ukiona kwamba kupitia Red Pro Media tumekuwa tukikuletea taarifa mbalimbali za ulimwenguni kote. Hii hapa ni media ambayo itakupatia taarifa za uhakika na za moja kwa moja. Unachotakiwa kukifanya tu tafadhali ndugu yangu ni kwamba subscribe Red Pro Media, subscribe kwa ajili ya kutoa support, na tupo hapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu tunakuletea nacho.